Pela kusibi wang'wa.
Ya mimi sipendi nikute ukimwi nyumbani.
Wadita migwe miti wang'wa.
Sinang'wa kutoka nikogopa miti ya ukimwi ombulaga.
Wandi wakwandichia ung'we sangapi?
Wanandikie madonje ganji ga buruma wahaduna alafu tiwa kunywa nagona na ngwacho ya hata gona hakoloma.
Mbafika.
Miti wang'wa sangapi?
Nimekunywa mimi kabisa, nilitoka pale nimekunywa choo yangu nikaja tena nikakunywa. Sio sema pombe nani dawa ya nani ya ukimwi, hata ukinywa na pombe vizuri tu yani. Baadaye nikapiga choo ya kule nikaja nikakanywa na pombe tena ya ukimwi tena.
Na pombe ya ukimwi. Alubaki hulika ule.
Hulika kabisa mambo gangu maswanu ule.
Mang'onyo ga mwili gakutia ule.
Mang'onyo ga mwili gali msina toka chichi. Ama jirani ukikwisha kosa mali wanakuona kama umefilisika, wanakupondea mali yako.
Mang'onyo ga mwili kogo majirani. Ale ng'ani swanu. Alazi ndevu mbona sikunyonyola?
Ndevu sikunyonyosa kwa tote chichi Mlungu ya umbwa na ndevu lazima na nafuga ndevu kwa ajili ya Mlungu.
Alu mkolomi. Mpaka luba walia ukali.
Hapa nilipo hapa ni mawazo tu, hata kula sijala.
Kwa nini una mawazo kula ujala?
Nikichukua hela yote bwana nikalewe pombe choya ili nitupe mawazo.
Choya ya wapi unakunywaga?
Kwa mama ndani pale yupo akina Moses pale, tupo na akina Moses pale.
Mulika sasa choya ungwedu magulu ga kwanza tama na ule.
Ono ukunywa choya, huyu ndio unosukulia chakula maguru kwa kwanza vimba yani.
Ago na ago kuli alu.
Mimi toka mimi najua kupendwa, watu wananipenda, wengine wananisaidia, wananipa chakula.
Wasipokupa chakula sasa.
Na mimi nitavimba miguu kama wenzangu wale.